Tunazofanya fanya kila siku hizi. Tunazungumzia tamasha kubwa kama Fiesta. Limepita mikoa yote. Mtu anakubali kutoa pesa yake kujilipia na kuingia kwenye show. Heshima iwekwe kwa wasanii wote walioperform kwenye tamasha kubwa la Fiesta, lakini wameona ukubwa wao mbele ya Watanzania. Hayo ndio makubwa niliyotaka kuzungumza, Bwana Gaza. Kama una lolote la kuongea, hata kuwasalimia waandishi, japo wanaweza na msije mtu akamuuliza swali kumshawishi awekeze kwa wasanii hao. Nimeshamuonya, usiwekeze kwa Inspector, usiwekeze kwa Juma Nature. Wahuni hawafai kuigwa, wala kwa Mwambino, ni mwizi kama wezi wengine. Wekeza kwa Alikiba. Una la kusalimia?
Mimi sina la kusalimia.
Ndio.
Nadhani yote uliyozungumza yote imejitosheleza, yote imejitosheleza kwa maana hiyo ambayo umeizungumza. Kwa hiyo tusubiri muda ufike.
Sawa.
Nimekuelewa.
Mimi nitakupa ushauri, nitakuandikia mpango kazi, nitakwambia wapi uweke pesa zako. Achana na hao wengine. Jamani, kwa haya naweza nikasema wahadha, assalamu alaikum. Una swali? Swala?
DC, mimi nataka kujua Inspekta Haruna alicomment kwenye page yake baada ya wewe kuwa unazungumzia hivyo ambavyo ulikuwa unamzungumzia. Akwambia kwa age, yani kwa kipindi ambacho yeye anajulikana, wewe ulikuwa ndo kwanza huko unauza maji na nini na nini na nini.
Yeah.
Kipindi hicho yeye alikuwa anajulikana, yani wewe ulikuwa hujulikani, huna nafasi yoyote. Na kwa hali uliokuwa nayo, vyeti vyako umeviacha kwenu, ila huku umekuja kufanya propaganda. Ni kipindi ambacho sasa hivi unatakiwa umrespect kama bro. Hii unaizungumzia?
Siwezi kumheshimu. Wakati yeye anafanya upumbavu wake, mimi nilikuwa nasoma chuo kikuu Mzumbe University. Wakati natafuta shahada yangu ya kwanza, yeye anafanya upumbavu mtaani. Siwezi kumheshimu. Mimi nilikuwa nasoma kuja kuwatoa mawazo kama haya niliyowatoa leo. Kwa hiyo nimwambie tu swala la kumheshimu mimi asahau. Ajiheshimu yeye. Aache pombe, aache kugombania wanawake, afocus kwenye mziki, aandike mziki, atarudi. Lakini kutumia kuja kumdisi Mwijaku kama hivyo ataisha, atakuona upumbavu wa wasanii uko atakuwekeza. Yaani msanii anatumia muda wake kuniandika mimi. Alafu wewe unataka kupoteza hela kuweka kwa wapumbavu kama hao. Usije ukathubutu hivyo. Hata ndugu zako watakupalana.
DC, na amesema siku akikutana na wewe atakupiga kwa jinsi alivyoandika.
She.
Hizo nyama za kifuani zitakuwa zinapatikana kwenye sambusa. Kwa mujibu wa maneno yake.
Hivyo ukinitazama mimi yule mlevi anaweza kupigana mimi. Mimi sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yote, nafanya mazoezi, nakula vizuri, nalala kwa wakati. Yeye hali vizuri, anakunywa pombe, halali kwa wakati, hana tulizo la fikra yake. Anafika, ana mawazo pale tupu. Juzi imetoka research wanasema tuna idadi kubwa katika watu 10 mlokaa, watu wenye tatizo la afya ya akili wapo 4.
Na ni kweli DC alikusubiri Mtwara hotelini ukawa
Hawezi, atakuja vipi na nauli? Atakuja Mtwara. Yaani katika watu ambao tunasema wana tatizo la afya ya akili mmoja wapo ni huyo. Wewe kwa akili yake wewe unaweza kupigana mimi. Angalia ngozi yangu ilivyo soft. Na situmii mafuta yoyote, tazama. Yeye nenda kaangalia alivyo. Hapo mweusi, hapo mwekundu. Inspector ndugu yangu nakuheshimu.
Mwijaku umegusia uhusiano wa Aka kwako ni mtu wa karibu, uliwahi kuwa wa karibu na Harmonize.
Hadi sasa hivi wa karibu. Ni kijana wangu yule, siwezi kumwacha.
Comment alihusiana maneno na Jembe, akasema ilikuwa isitakiwe isitoke hivi sasa, ila kwa sababu ilikuwa wake ndio maana imetoka. First, mtazamo wako kwenye album, wapo waliosifia, wapo ambao wanaponda, wapo ambao wanadisi yeye kitendo cha kuiachia album cha kusema afanye interview wala promo aina yoyote, kwamba album itaiuza yeye mwenyewe, na hilo la yeye kugombana na bibi yake. Hebu tupe.
Narudia mwanzo hapa nilisema vizuri. Hakuna mzinifu alofanya zinaa ya kaumu Luti akabaki kuwa salama hata siku moja. Hata leo aje chizi hapo chini. Ukimfuata mtu kumwambia wewe chizi, atakwambia chizi ni wewe. Atajiona yeye ni mzima. Yaani ukimkuta chizi anakula, anaweza akajiona yuko sahihi. Ukimfuata wewe ni chizi, atakwambia mpumbavu, wewe ndio chizi. Kwa hata mtu anayeumwa afya ya akili, hata ukimwambia wewe ni mgonjwa, hawezi kukubali. Kwa hiyo ile ni laana inamtafuna. Yeye anajiona yuko sawa, lakini ni laana. Yeye kila mtu anashindana naye. Kila mtu anashindana naye. Lakini wajue mimi mtu kama Jembe ni Jembe anasema amevutana naye, amechoka, hakutaka album itoke muda huu. Namuelewa. Wamwambie msanii wao aende akapige goti kwa Mungu, amstakhafiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi laana aloifanya. Ingekuwa tupo kwenye kaumu Luti, hii dunia inageuzwa hivi, kichwa chini mguu juu. Huwezi kubaki salama wewe unatazama nyuchi ya mtoto na mzazi wake kwa wakati mmoja. Huwezi kubaki salama.
Alikiba kudate na mtoto alikuwa anamtaka.
Sasa una hakika anamtaka wewe? Mimi nikimtongoza mwanamke nitamtumia utupu wangu siku ya kwanza? Usiwe mtoto na wewe bwana, jiongeze.
Okay. Kwa na kwa sikio lako album umeisikiaje?
Katika wasanii wanaojua kuandika, nisikize, nilikwambia Bwana Gaza, Katika wasanii wanaojua kuandika nchini, ukimtoa Alikiba ambaye ni kinara wao, anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika, anajua sana kutunga mashairi. Wewe sikiza mashairi yake yote na mashairi yake hapa mmekaa, anaweza katunga mashairi na akasimama. Mimi si nilikuwa nashinda naye studio mpaka usiku. Anajua kuandika, anajua kuja na lyrics ambazo zitaendana na vitenzi. Ila kinachomkwaza ni kitu kimoja. Mziki hautaki ujuaji, mziki unataka teamwork. Mziki hautaki mjuaji. Mziki kama unataka kufanya mziki biashara unahitaji teamwork.
Harmonize hana timu.
Hana teamwork. Unajua kwenye team lazima uchukue wazo lako, wazo la huyu, wazo la huyu, unalifanya unaenda. Ukiwa kwenye mziki unataka mawazo yako yawe mazuri, ni sawa sawa kama creative department. Ndio maana naita creative department, lazima watu wakae wanne watano waje na wazo moja. Lakini huwezi kuibuka from nowhere. No, hii inapita, hii tuna release, tunafanya nini? Alafu off you go. Huwezi kufanikiwa.
Sawa, kwenye mle album kuna wimbo ameimba mashairi ambayo yanasadikika ama kukisiwa amemlenga Rayvanny na Diamond.
Sio inasadikiwa, katumia tafsida. Katumia tafsida. Katumia tafsida mule. Ni direct ya mwalenga kwa sababu kamsema tu kabla sijui siku fulani, kabla mtoto wa Mbeya kuachia mkonga. Sasa unamhusisha vipi Rayvanny na upumbavu wako uliofanya? Yaani wewe kujirekodi, ujirekodi wewe, umtumie mtoto wa kike wewe, leo uje umlaumu mtu ambaye yuko Mbeya. Unamlaumu vipi? Very stupid. Haya, unasema mimi sijapanga kushindana na huyo mtu mnataka mnishindanishe. Wewe ulishamsikia siku moja mwambie na upumbavu wake. Lakini kuna mambo yake mengine kasimama. Katika watu ambao hawashtuki mshipa, mwambie hashtuki mshipa kuhusu wewe umemnya mwenyewe mtoto leo atakushtusha. Anatakiwa aweke respect. No matter what, mimi no matter what. Kuna sehemu yake Mwambino na mheshimu, kanipa riski. Kuna Wasafi Bet na mheshimu, mengine yote mapumbavu, lakini na mheshimu. Kwa hiyo hata yeye alipaswa amheshimu kwa kumheshimisha. Sasa yeye kinachomkwaza ni kitu kimoja, anajua kuandika, ana studio time, anafanya mazoezi mzuri, inatakiwa awekeze akili yake kwenye